Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa pesa za chuma ulete. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Hayo yalikuwa yakiongelewa chini kwa chini kwa njia ya kuniteta. Hakuna aliyewahi kunitamkia wazi, kama wapo ni wale walioniambia kwa njia ya kuwasema wenzao kwamba watu wanakusema unatumia dawa kupata pesa, lakini hawakuwa wakisema wao ndio wameniambia. Hamin alipokuja tena alikuta ujenzi wa nyumba unaendelea. Alinipongeza na mimi nilimshukuru sana. Hata hivyo alinisisitizia kwamba iendelee kuwa siri yangu. Haitakiwi mtu mwingine wa karibu yangu wala mbali na mimi ajue. Nilimhakikishia kuwa hilo halitatokea. Ndani ya miaka miwili sikuwa mdimu mimi. Nilikuwa na maisha bora na sio bora maisha, huku nikiendelea na kuzivuta pesa madukani, masokoni, magengeni na sehemu nyingine zenye mauzo, pamoja na zile za kwenye lile joka kupitia kwa mke wangu. Ilifika wakati mtaani watu walianza kunihisi mimi ni chuma ulete kwa sababu niliacha kwenda kuvua. Nikawa naonekana kila siku niko nyumbani, lakini nanunua nyama buchani, navaa vizuri, naenda baa naagiza makongoro na soda. Ikawa nikienda kununua kitu nakataliwa, nikienda kuomba chenji nakataliwa waziwazi. Hata alipokuja Hamini nilimwambia kasema nimalize ujenzi nihamie kwangu. Kwa sababu nilishapiga bati, nilinunua milango yote ya nyumba nzima kwa siku moja. Mafundi wakaifitisha kwa siku moja, nyumba ikapigwa floor yote, pesa siipo. Tukahamia hapa Pongwe. Kwa sababu ya ugeni nilianza kupata pesa za madukani, masokoni, magengeni mpaka buchani kwa njia ya chuma ulete. Kwenye chenji ndiyo nilikuwa navuta pesa za dhuluma. Nilikuwa nakwenda dukani naomba chenji. Wakati ananipa naona wazi kuna pesa zinapeperuka kutoka mkononi mwake na kupotelea hewani. Nikifika nyumbani nazikuta ndani ya drawer. Hata hivyo naamini Mungu alishaanza kuchoka kunivumilia. Mitaani watu walianza maneno kwamba kuna mtu ana uchawi wa chuma ulete, lakini walikuwa hawamjui ni nani. Maneno maneno yalisambaa, hata mke wangu aliniambia kuna mtu wa chuma ulete anawaibia wafanyabiashara. Watu wanalalamika sana mitaani. Wakati huo mke wangu nilimfungulia genge kubwa. Nikamwambia ajihadhari na watu wanaokwenda kununua au kuomba chenji gengeni kwake. Nikamwambia ajihadhari na watu wanaokwenda kununua au kuomba chenji gengeni kwake. Hapo mimi nilirudia tena kwenye uvuvi kama mazoea tu. Sikuwa na wasiwasi wa maisha kwani pesa si kila siku nilikuwa napata. Ndani ya nyumba nilikuwa na akiba ya kutosha. Hata matatizo yalinikimbia yenyewe, yaliogopa kutatuliwa. Sasa siku moja nikiwa namuingilia mke wangu, ilipofika dalili ya kutaka kufika mwisho, nilipomwambia aliacha kinywa wazi kama kawaida. Lakini wakati lile joka linaingia, lilipofika katikati niliona kama limechubuka. Yaani kama lilijeruhiwa sana, kidonda kilikuwa bado kibichi kabisa. Nilipomaliza na mke wangu alipokwenda kujitengeneza, nililifuata draw na kukuta 100,000 yangu iko kama kawaida. Lakini baadhi ya noti kama tatu zilichanika chanika, hilo lilinipa mawazo kidogo. Bahati ni kwamba Hamini alikuwa amekuja, yaani yupo mjini. Kwa hiyo kesho yake tulipokutana baharini, Nilimuita pembeni na kumsimulia. Alishangaa sana, akafikiri kwa muda kisha akasema, "Unajua lile joka linaishi wapi?" Nilimjibu sijui, akasema linaishi kwenye tumbo la mkeo. Unapomwaga ile dawa hapo mahali pako, lenyewe linatoka tumboni na kwenda kuchukua pesa kwenye maduka ya mjini ambayo hayana kinga yoyote na kurudi haraka sana, na kuziweka pesa mahali ulipopenda. Sasa mkeo anapoacha kinywa wazi, joka linapoingia sio kwamba ndio pesa zinaingia, bali pale joka linakuwa linarudi kwenye makazi yake. Na yale makazi yalifanyika siku ulipomtilia ile dawa kwenye chakula chake mpaka akaumwa tumbo. Yale maumivu makali ya tumbo ni kwamba joka lilikuwa linatafuta makazi yake. Lilipoyapata likakaa na tumbo la mkeo likapoa. Sasa mimi wasiwasi wangu ni kwamba katika safari yake ya mwisho joka liliingia mahali pana kinga nzito. Ndiyo maana likajeruhiwa. Hizo pesa zilichanika kwa sababu ile kinga ilikuwa inagoma kumkubalia kuchukua pesa. Nilimuuliza haamini nini kitafuata. Akajibu tulia kwa siku 7 ili kidonda kipone ndipo ulitume tena. Siku 7 joka litakuwa limepona kabisa. Basi nilirudi nyumbani na kupumzika kwanza. Baadaye nilikwenda mitaani kuomba chenji. Nilitoka nyumbani na shilingi 5,000. Duka la kwanza nilipewa 2,000 na 1,000. Nikaenda duka lingine nikaomba chenji ya shilingi 2,000. Nikapewa 1,200. Nikaenda duka lingine nikanyimwa. Muuzaji aliniambia waziwazi kuwa watu wanadai mimi ni chuma ulete. Nilirudi nyumbani nikiwa mnyonge sana. Niliwaza kuwa kumbe kuna watu wananinyosha kidole mimi kuwa ni chuma ulete. Hivyo niliogopa sana. Basi maisha yaliendelea hivyo. Siku moja ambayo ilileta mabadiliko mengine katika maisha yangu ilikuwa ni Jumapili. Nilipomwingilia mke wangu wakati namwambia nakaribia kumaliza, alipoacha kinywa wazi. Sikuliona lile joka likiingia mpaka mwisho. Mke wangu alipokwenda kujitengeneza, nikaenda kwenye draw, hakukuwa na kitu, nikashangaa. Nilijiuliza maswali mengi. Basi nilichukua simu nikamtumia meseji Hamini. Baada ya dakika 5 akanijibu hivi: "Uko peke yako nikupigie au upo karibu na mkeo?" Nilimwambia nipo karibu maana alisharudi. Lakini nilimwambia naweza kutoka nje, akasema nisitoke nje nitampa maswali, akaandika: "Nina wasiwasi joka litakuwa limenaswa na mtu kigagula. Huwa inatokea hiyo. Na litakuwa limeuawa. Itabidi uchukue dawa nyingine umtilie mkeo kwenye chakula chake ili aje mwingine." Nilifurahi kusikia kwamba kumbe kuna njia nyingine ya kulirejesha joka na pesa zikaendelea kuja kama mwanzo. Lengo langu likawa nilitumia joka tu kuniletea pesa na kuachana na zile za chuma ulete nyingine za madukani, masokoni na magengeni ambako tayari kulionekana kumeanza kunichafua. Basi kesho yake usiku kwenye chakula cha usiku nilimwekea dawa mke wangu katika chai, maana usiku huo alisema atakunywa chai, mihogo ya kuchemsha na vipande vya papa. Nilipomiminia nikakoroga sambamba na sukari kama ilivyokuwa dawa ya kwanza. Baada ya kumaliza kunywa chai, mke wangu aliugua tumbo ghafla. Lilimuuma sana, nikamlaza kwenye kochi kubwa. Ndani ya dakika 3 akapona kabisa. Mume wangu, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Yaani naumwa sana tumbo halafu linapoa ghafla, alisema mke wangu. Nikamwambia sijui sababu ni nini, lakini cha msingi ni kumshukuru Mungu kwamba tumbo limepona. Basi tulipokuwa kitandani tulishiriki tendo.
Shauku yangu kubwa ilikuwa kuliona joka la safari hii ni kama lile lile lililouawa au. Wakati nakaribia kumaliza, nilipomwambia mke wangu akaacha makinywa. Nilichoona kama sio uzoefu wa lile joka la mwanzo ningekimbia. Alikuwa joka. Alikuwa kenge, kenge kabisa, yani kenge. Nikakumbuka maneno ya Hamini kwamba hakuniambia safari hii litakuwa joka. Alisema aje mwingine lakini hakumtaja joka. Labda mwingine alimaanisha mleta pesa. Kwa sababu nilijiandaa kwa kuliona joka, nilipomwona kenge sikushtuka. Lakini nilishangaa kidogo, kenge tena. Sasa huyu wakati anaingia tayari alijeruhiwa pale panapoanzia mkia wake, alikuwa na kidonda. Nilijiuliza kama kenge naye atakuwa amekutana na kigagula akamnasa. Kwa hiyo atakuwa ameuawa. Nikasema ngoja mke wangu akienda kujitengeneza nikaangalie pesa kwenye draw. Nilikuta shilingi 60,000 nzima safi kabisa. Lakini 40,000 zilichanika chanika. Nilimtumia meseji nyingine Hamini nikamjulisha kuhusu kutokea kwa kenge, halafu nikamjulisha kuhusu jeraha. Pia nikamjulisha kuhusu 60,000 safi na 40,000 mbovu mbovu. Huyu Hamini nilimpenda sana kwa sababu alikuwa anajibu meseji kwa wakati sahihi. Pale pale alinijibu, kuna mtu amekujua kwa undani njia zako za kupata pesa. Amekuendea kwa wataalamu kukutengeneza, ndiyo maana yanatokea hayo. Pole sana. Ngoja niwasiliane na mganga wangu nitakwambia cha kufanya. Nilimwambia sawa. Lakini nikamuuliza huyo mtu atakuwa wa wapi? Ninapoishi au nje? Akasema anahisi ninaofanya nao kazi. Alimaanisha mmoja wa wavuvi wenzangu ndio kanitengeneza. Ilibidi nikubali matokeo, lakini niliahidi kupambana na mtu yule kama nitamjua. Kwa hiyo sasa mpaka hapo sikuwa na njia nyingine ya kupata pesa za chuma ulete zaidi ya zile za pesa ndogo ndogo ambazo hazizidi 20,000 kwa siku. Siku moja mbele nikiwa nimetoka mjini nimeshuka stendi ili nitembee kwenda nyumbani kwangu. Nilikwenda kwenye duka moja kuomba chenji. Lengo langu lilikuwa kuingiza kipato kidogo cha siku hiyo kwa njia ya chuma ulete. Lile duka sikuwahi kwenda hata siku moja tangu nimehamia hapa Pongwe. Muuzaji nilimkuta mwanamke mmoja mtu mzima kidogo. Nilimsalimia nikamuomba chenji. Akanyosha mkono ili kupokea pesa yangu ninayoombea chenji. Ilikuwa shilingi 2,000 tu. Alipopokea tu nikasikia sehemu mbalimbali za mwili wangu zikiwaka moto kama kuna mtu amenichoma na kijinga cha moto. Niliruka sana. Nikasimama pembeni. Kisha nikarudi niliposimama mwanzo na kumwambia anirudishie pesa yangu. Akanipa kwa kunirushia huku akinisonya, hakusema neno lolote. Nilipoondoka haraka nilitembea huku nikigeuka geuka kuangalia pale dukani. Nikamwona yule mwanamke ametoka na kuniangalia. Mtu mmoja alifika pale akamwambia maneno, naye akawa ananiangalia tu. Nilijua amemsimulia kuhusu mimi, nilijisikia aibu sana. Basi nilipofika nyumbani tu, zile sehemu zilizowaka moto kama nimechomwa na kijinga cha moto zilianza kuota malengelenge. Ni sehemu ya ubavu mmoja wa kulia kwenye jicho hili la kushoto, kwenye kalio moja upande wa kushoto pia, kwenye mguu wa kulia na hapa shingoni kama unavyoniona. Nilimtuma mtoto akamwite mke wangu. Alipofika tu alishangaa kwa jinsi nilivyokuwa baada ya kumuonesha malengelenge, maana nilivua shati na suruali na kisha kuvaa bukta tu. Umefanyaje baba Bakili? Mke wangu aliniuliza. Nilitafakari nimwambie ukweli kuhusu kilichotokea dukani au nimdanganye.
Niliwaza nikimdanganya nini hasara yake na faida yake. Niliamua kumwambia sijui kilichotokea. Alisimama akiniangalia kwa mshangao, mimi nilikuwa nimekaa tu. Au kuna chakula umeshiriki mitaani kimekuletea hii allergy? Aliniuliza. Nilimwambia sehemu ninayokula nikiwa kazini kwangu kwenye uvuvi ndiyo niliyokula hata siku hiyo. Sasa tunafanyaje? Twende hospitali au? Alinishauri mke wangu. Nilimwambia siku zote ukipata tatizo la mwili la ghafla, usikimbilie hospitali. Ndiyo maana hata wewe ulipoumwa tumbo sikukimbilia kukupeleka hospitali tu. Alinielewa, lakini bado alikuwa katika mshangao mkubwa sana. Mshangao wa ni jambo gani limefika. Aliendelea kusimama akiniangalia, akauliza tena, au huko baharini umetupiwa kitu kibaya mume wangu? Ah, mimi sijui. Na baadaye nilimruhusu kwenda kuendelea na biashara yake gengeni. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.